Ili kurefresh akili yako, tembelea Didas TV upate habari zetu, burudani, michezo. Pia usisahau kusubscribe na kucomment. Didas TV, home of entertainment.
Yaani wengi wanaamini labda ni ushirikina hivyo.
Unaweza ukatuambia labda kuna changamoto gani kubwa ambayo imekutokea tangu uanze kutembea peku na kwa namna moja au nyingine imeku affect, yani mpaka umeona nimekosa hiki kwa sababu ninatembea peku?
Kwenye issue ya usafiri. Umeona? Yaani kuna siku nilikuwa nataka nichukue usafiri, alafu yule mtu ambaye ana usafiri.
This is Didas TV. Channel yako pendwa kabisa ya YouTube. Usisahau ku like, subscribe and comment, then share with your friends. Mimi naitwa Keti. Leo tupo na msanii ambaye anatembea peku na maarufu sana kama Manpo au Kijumo. Leo msanii huyu atatuambia kwa nini anatembea peku, kwa sababu imezoeleka kwa Tanzania mtu ambaye anatembea peku ni Mrisho Mpoto peke yake. Kwa nini anatembea peku? Kuna siri gani ya yeye kutembea peku? And today tupo naye hapa, atatuambia vyote, anatuelezea kila kitu. Karibu sana.
Asante, asante.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Manipo au Kijumo.
Ehe, wewe ni msanii je, tunataka kujua wewe ni msanii wa mziki, wa Bongo Movie, yani msanii wa kwenye nini zaidi?
Bongo Flava kwenye upande wa mziki ndo nimebezi sana, lakini pia hata movie waga nacheza.
Sawa. Leo hapa watazamaji wa Didas TV wanataka kujua kwa nini unatembea peku. Ni umemuiga Mrisho Mpoto au hakuna siri gani ya wewe kutembea peku? Kwa nini unatembea peku?
Mimi kutembea peku nimeamua tu. Tena nimeamua kwa sababu tangu mwaka umeingia ndo nimefanya maamuzi hayo. Mwanzo nilikuwa navaa viatu. Kwa hiyo kuna kipindi mimi nilirudi geto kwangu nikakuta mshikaji nilikuwa nakaa naye kabeba kila kitu. Yaani kanisafisha viatu, nguo, baadhi ya vitu akuondoka navyo. Sasa na nilikuwa siko vizuri upande wa mazingira. Kwa hiyo nikaona kwani Mrisho Mpoto ana hasara gani? Au anakosa nini? Kwa nini siungane naye? Kwa hiyo na mimi nikaona, nikajaribu siku ya kwanza ilinipa ugumu, nikaenda nikavaa, nikatembea peku, lakini muda fulani nikavaa. Lakini sasa hivi nimezoea. Kwa hiyo nimeamua tu kama na mimi niungane na Mrisho Mpoto tuwe wawili.
Okay, sasa kwa hili jua la Dar na jua ni kali sana. Wewe hiyo haikupi changamoto ya wewe kutembea peku?
Natembea pale panapowezekana, si ndio? Sio kwamba natembea muda wote, alafu isitoshe unajua si wasanii, si watu wa kutoka toka sana bila sababu. Kwa hiyo natoka kwa sababu, na ukitoka na kuwa nikitoka na kuwa na usafiri ambao nahakikisha kwamba unanifikisha sehemu.
Lakini kuna story nyingi mtaani kwamba wewe kutembea kwako peku maybe kunahusiana na wewe kupata mafanikio makubwa katika usanii. Hiyo ni kweli?
Hapana.
Wewe unatuambiaje?
Kutembea peku ni kama wewe unavyoweza ukaamua kwamba bwana sipendi dera. Au sipendi kuvaa hereni, sipendi kutoboa pua, ni kitu tu kwa sababu watashangaa kwa sababu ni hawajazoea walio wengi. Lakini mimi naona ni kwanza inanipunguzia gharama. Mambo ya kwenda nanili wapi Karume watanikosa upande wa viatu, si wapi watanikosa kwenye upande wa viatu. Kwa hiyo gharama ya viatu hiyo imenitoka, nimepunguza. Kwa hiyo na siku nikiona shati halifai natoa.
Sawa, katika usawa mwingine hapo tumepata pia kujua kwa watu mbalimbali kwamba wanasema wewe unafanana na Sam wa Ukweli. Je, mna undugu au mko related kivipi?
Kwenye upande wa blaza marehemu Sam wa Ukweli, Mungu amlaze mahali pema peponi. Sihusiani naye kivyovyote vile, kiundugu wala hata urafiki sikuwahi kuwa naye karibu tangu enzi za uhai wake. Sema tu ni kwamba kufananishwa inatokea, hata wewe unaweza kufananishwa na mtu yoyote. Tumeona mapacha wamekuwa wengi, pacha Diamond, pacha Harmonize, pacha nani, inatokea na sio huyo tu Sam wa Ukweli, nishafananishwa wengi, mpaka Gabo, mpaka nani, watu wengi sana nishafananishwa nao. So inatokea tu ni sura tumefanana, kwa sababu mimi Mwaya, yule sio alikuwa kabila gani, kwa hiyo tofauti kabisa.
Labda katika kufanya kazi zako za kimuziki ulishawahi labda kufikiria, kwa sababu unafananisha kama Sam wa Ukweli, labda naweza nikaimba kama Sam wa Ukweli au ninaweza nikawa labda na vionjo kama vya Sam wa Ukweli?
Hata kuimba, yani wameshanishtumu sana kuhusiana na Sam, sio uongo. Kwa hiyo hata kuimba naimba kwenye show, baadhi zingine wananiomba, bana tunaomba basi utuimbie kama Sam, na nikiimba fresh shangwe. Kwa hiyo ni kitu tu kimetokea, siwezi kusema nifanyeje, lakini huwezi kuibadili sura.
Okay, na sisi unaweza ukatupa kidogo tuone kama sauti zenu zinaendana labda.
Yeah. Nilipendaga nikaumizwaga na nikasema sitopenda tena, kamoyo kangu nakaulizaga, hivi kwa nini mimi napenda tena? Naona raha kuwa nawe maishani, naona kama niko paradise. Tujiazari na wajanja town, wanaweza kukushusha down.
Kweli hamna ndugu? Sasa Manpo au Kijumo, tunataka kujua wewe katika kutembea kwako peku, hauoni kama unajishirikisha na mambo ya kishirikina? Kwa sababu imezoeleka nyinyi wasanii maybe mkifanya kitu tofauti na vile jamii ilivyozoea huwa kina relate na nyinyi.
Yani unajua kwenye maisha ukiamua kufanya jambo lako usimwangalie mtu usoni, si ndio? Kwa hiyo mimi nimeamua kulifanya. Ni kweli kwa tangu nimeanza kutembea peku kuna watu siongei nao kama ndugu, wengine wamenichunia, wanasema ndo vitu gani unafanya. So unajua kila mmoja kuna malezi aliyolelewa, na tunakuwa na watu wanapenda dini, ndugu wale. Kwa hiyo wanaona kama ni uchizi wakati mwingine, lakini nimeamua na mimi ni staili yangu rafiki yangu. Mbona mpoto wa fresh anapiga maisha. Kwa hiyo mimi naweza kusema Mrisho Mpoto, nipokee kijana mwenzio, tuungane. Unakotembeleaga peku tutembee wote.
Okay, uko kwenye mahusiano? Na kama upo kwenye mahusiano, girlfriend wako amelipokeaje hilo?
Amebidi akubaliane na hali. Kuna ambao tushaachana kusema kweli, na nimepunguza listi. Kwa hiyo kama waliokuwepo imetokea wamekatika wenyewe baada ya kuona huyu ndugu yetu sasa tunampoteza.
Okay, upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu tangu nimeanza kutembea peku, yani kuna vitu vingi vimejitokeza. Kwa mfano kama hivyo mahusiano, yule mpenzi wangu ameamua kuondoka kabisa, yani ameona kama anamwaibisha kwanza. So kwa hiyo tulizozana sana bana, kwa nini unafanya hivyo? Tukagombana sana sana mpaka kwa ndugu zake na nini, lakini nikamwambia bana, mimi nimeamua iwe staili yangu na wala nini, na kwamba sio kiki na wala sio kitu cha kupita, hakuna. Mimi nimeamua tu ni formula yangu nitembee peku. Na mimi niwe msanii ambaye wa Bongo Flava natembea peku. Hivyo tu ni style. Mbona nani watu wanaziba jicho, mwingine anafanyaje? Yaani kila mtu unavyoamua kusuka rasta. Kwa hiyo hivyo nimeamua.
Okay, apart from mahusiano, kitu gani labda kingine kimekuwa kinakuletea ugumu au changamoto tangu umeanza kutembea peku?
Ni jamii kiujumla, kwa sababu ni kitu ambacho hawajakizoea. Kwa hiyo wananishangaa sana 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 sana. Yaani unafikia hatua wewe mwenyewe unashindwa hata kujizuia. Nafanyaje, nitapitaje pale? Umeona? Kuna sehemu zingine ambazo hata kama unahitaji upate huduma fulani, yaani unaona mtu anakufanyia, anakupa huduma ile lakini kwa kinyongo fulani, yaani sio kana kwamba, yaani wengi wanaamini labda ni ushirikina hivyo.
Unaweza ukatuambia labda kuna changamoto gani kubwa ambayo imekutokea tangu uanze kutembea peku na kwa namna moja au nyingine imeku affect, yani mpaka umeona nimekosa hiki kwa sababu ninatembea peku?
Kwenye issue ya usafiri. Umeona? Yaani kuna siku nilikuwa nataka nichukue usafiri, alafu yule mtu ambaye ana usafiri akakataa kabisa yani kunipakia kwa sababu ya kutembea peku. Yaani na alikuwa peke yake, wengine hawajafika, hawapo. Kwa hiyo na mimi na haraka nini? Bana bro, mimi sikubebi. Sijui yani hajaniambia, lakini kajiongeza kwa kichwa kwamba bana huyu hawezi kunibeba kwa sababu ya kutembea peku. Hivyo.
Labda wewe ulimuuliza kwamba bro, kwa nini hutaki kunibeba? Labda unaniona hivi au hukuhoji chochote?
Unajua kuna mtu, unajua dalili ya mvua ni mawingu. Kuna kitu ukikiona tu unasema hapa ni 1 2 3. Kwa hiyo nadhani tu yeye mwenyewe. Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho mimi kuna watu wanachukia dhahiri kabisa, ni hawapendi yani. Kama nilivyosema, kama hadi ndugu yani kwa wana mind.
Kwa wazazi wao wamelichukuliaje tangu uanze kutembea peku, au wanafahamu kama wewe sasa hivi unatembea peku?
Wazazi mimi na baba tu, mama ashatangulia mbele za haki. Baba kusema kweli hajui kwanza hizi taarifa. Sijui kama wamemwambia, lakini sijaona simu yake ya kuniambia bana po unasikia 1 2 3. Kwa hiyo kawaida tu watabidi wakubaliane nayo, watanisamee kwa hilo.
Sawa Man Paul, sisi tunataka kujua na watazamaji wa Didas TV wanataka kujua, hii ndio itakuwa desturi yako kutembea peku, like utatembea peku always au utatembea peku kwa muda fulani utasema hapana, acha nirudi kuvaa viatu?
Mimi niwaambie tu, kutembea peku nimeamua mimi mwenyewe, sijashawishiwa na mtu, na kwa vyovyote vile sitovaa viatu kabisa. Ndio maana nikasema Mrisho Mpoto naye atembea peku. Kwa hiyo hata mimi acha nitembee peku. Kwani kuna shida gani? Mimi kutembea peku kwanza sijaanza leo, labda niwaambie. Mimi mpaka darasa la 3 nilikuwa natembea peku. Kipindi nasoma Bukoba, Kijumo kijijini kwetu, umeelewa? Kwa hiyo kipindi nasoma mimi nimetembea peku kwa sababu viatu ilikuwa maisha magumu na hamna hata sina wa kumwambia viatu nisaidie viatu sana tu, yani mpaka nikaja kwa nilivyohamia Mwanza, nilivyohamishiwa Mwanza ndo nikajua viatu, ndo nikajua sukari, nikajua kuna nini hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine tumeishi navyo tangu zamani, lakini tu hapa juu tunakuja kujifanya tunavijua sana. Kwa hiyo nadhani ni wengi ambao mlishawahi kutembea peku, sasa hivi mnajikataa.
Okay, sasa tunataka pia tujue kitu kimoja. Wewe ni msanii, unaitwa sehemu mbalimbali, labda kufanya interview au kukutana na wasanii wenzio, labda kwenda kufanya deals zozote ambazo zinahusiana na usanii. Umeshawahi kwenda labda na hivyo uko peku wakakujudge au wao walilipokeaje? And kama ulienda hiyo deal mliweza kufanya au kwa sababu unatembea peku maybe kulikuwa kuna imani zingine za kishirikina? Yaani nataka nijue sasa hivi kwenye ugumu wa usanii na wewe kutembea peku.
Mimi kusema kweli, yani nikienda nafanya jambo langu linalowezekana. Mimi mtu akichukia, yani bahati nzuri nimejaliwa kitu kimoja, sina tabia ya kuchukulia kitu, yani kujali sana, yani ile nishindwe kuhema kwa ajili ya kitu fulani, hapana. Kwa hiyo yeye mtu atakavyonichukulia ni yeye, penye kasoro mtu anaweza kanirekebisha, tukarekebishana na nini, lakini nikienda kufanya show yangu nafanya vizuri, atakaye mind tunakaa vizuri, yani na wenyewe washakubaliana, wasanii wenzangu washakubaliana hiyo hali. Yeah.
Sawa, tunajua kwamba wewe ni pacha wa Sam wa Ukweli kwa jina jingine, lakini tunataka kufahamu kwa sasa labda kuna wasanii ambao wewe unawakubali sana au una wish kuwa kama wao, au wewe unapenda tu usimame mwenyewe Kijumo kama Kijumo? Hebu tuambie.
Unajua kwa upande wangu mimi wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wote wa Bongo Flava wa nini, wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo kila mmoja unampokea kwa mfumo wake, kwa anavyoimba. Ni wasanii wengi wamenishawishi, sio mmoja. Nitasema huyu lakini nitakuwa nimemsahau na mwingine, lakini sio mshabiki wa Diamond, sio mshabiki wa Alikiba. Yani wote nawashabikia, ni kila mmoja ambaye anafanya vizuri mimi fresh. Hata akitoboa leo, akitokea leo, naweza nikawa shabiki yake. Yeah. Kwa hiyo sibagui msanii gani nampenda.
Sawa Man Paul. Ulituambia kwamba girlfriend wako amekuacha. Una mipango yoyote ya kwamba utakuwa na girlfriend mwingine au bado anakukimbia kimbia?
Unajua mambo ya girlfriend bwana ni wewe mwenyewe na mbinu mbadala uone unampatapataje. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kukubaliana na hali, wote muelewane. Kwa hiyo kama yule ameona hali ile haifai, sawa. Anaondoka, sawa, atapatikana labda hakuwa sio fungu lako, utalazimisha. Huwezi kulazimisha. Kwa hiyo mimi kama yupo akitokea, mimi sina shaka.
Asante sana Man Paul. Paul, una lipi la kuambia mashabiki zako?
Nachoweza kuambia mashabiki zangu, naomba wanipokee kama walivyowapokea wasanii wengine, na mimi nawaahidi sitowaangusha. Mziki naufanya na naamini kwamba ni kipaji changu, kwa sababu sijaanza leo na nakipenda na naupenda mziki ambao naufanya. Kwa hiyo naomba wanipokee, wanifuatilie mitandao ya YouTube, Instagram, yani mitandao yote. Kwa hiyo unaandika pale Kijumo tu, umemaliza Kijumo.
Unapata kazi, video, audio zote unaweza kuzisikiliza mitandao sehemu yoyote ile ambayo unahisi, application zote Boomplay, Kijumo umepata.
Sawa, asante sana Manpo and asante sana mtazamaji wa Didas TV. Leo tulikuwa na msanii ambaye anatembea peku na pia wanamfananisha kama pacha wa Sam wa Ukweli. Una lipi la kuambia mashabiki zako?
Nachoweza kuambia mashabiki zangu, naomba wanipokee kama walivyowapokea wasanii wengine, na mimi nawaahidi sitowaangusha. Mziki naufanya na naamini kwamba ni kipaji changu, kwa sababu sijaanza leo na nakipenda na naupenda mziki ambao naufanya. Kwa hiyo naomba wanipokee, wanifuatilie mitandao ya YouTube, Instagram, yani mitandao yote. Kwa hiyo unaandika pale Kijumo tu, umemaliza Kijumo. Unapata kazi, video, audio zote unaweza kuzisikiliza mitandao sehemu yoyote ile ambayo unahisi, application zote Boomplay, Kijumo umepata.
Sawa, asante sana Manpo and asante sana mtazamaji wa Didas TV. Leo tulikuwa na msanii ambaye anatembea peku na pia wanamfananisha kama pacha wa Sam wa Ukweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye channel yetu ya YouTube, lakini pia tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, vyote kwa jina la Didas TV. Na mimi ni mtangazaji wenu Katie.